Walikaa kwa muda fulani hapa kabla ya zoezi la uokoaji ama la kupelekwa sehemu sahihi kufanyika. Hapa naye kijana unaitwa nani?
Idi Abeidi Lioba.
Okay.
Yeah.
Wewe ni unaishi hapa?
Mimi naishi mtaa huu kwa nyuma, ila mazingira ya sokoni ndio mazingira ambayo waga tunakaaga na kubadilishana mawazo. Naona yeah.
Kuna ajali imetokea hapa na ilitokea usiku. Ilikuwa majira saa ngapi?
Jana majira kama ya saa 5 na madakika yake, mimi niko na marafiki zangu hawa watatu, alikopo huyu hapa na huyu, maana sisi pia ni wasanii na ni waigizaji wa kipindi cha Mapochopocho ambacho kinarushwa Mambo TV Swahili. Tulikuwa tuna project ya show kwa tulikuwa tunajadiliana kuhusu interview ambayo inafanyika leo. Sasa huyu ndugu yangu yeye anakaa Mbagala, akawa kaja hapa, kwa ndo alitufanya tukakaa muda mrefu sana huo. Naona sasa ilipofika mida hiyo saa 5 kama na nusu tumekaa tunajadiliana hapo, mara tukasikia kishindo kikubwa sana ambacho kishindo hicho kilimshtusha acha sisi tu, hata watu wakopo mbele mita kadhaa mbele huku na huku, yani kiliwashtusha. Kuna watu wako baa kule, kuna mziki, lakini kutokana na kile kishindo jinsi kilivyokuwa kikubwa, wote wakawa wanasogea wanakuja eneo hili. Naona sisi tulikuwa watu wa kwanza kufika, rafiki yangu huyu na huyu, naona maana mimi kidogo kama mwoga mwoga kidogo, naona alitangulia kwanza huyu, huyu akawa pili, mimi watatu. Tumefika eneo la tukio hapa ambako kuna gari moja ambacho ni kimini tipa kile kimesimama hapo, naona na gari hiyo ndogo ambayo imegongwa. Baada ya kusogea, huyu ndugu yangu akawa anajaribu kuongea na yule dereva kwenye ile gari, unaona. Mimi moja kwa moja nikawa nimezunguka nyuma, lakini sijui katika uelewa wangu nilivyomwangalia, maana maeneo ya sura alikuwa yupo vizuri, hakutoka hata damu. Cha zaidi labda tu mdomo kidogo tu ulipinda, lakini hakutoka hata damu, alikuwa fresh mpaka makeup yake ilikuwa fresh, unaona. Kwa mimi sio mzoefu, nikaona huyu mtu huenda labda ajali tu ya kawaida. Naona sasa baada ya ndugu yangu kumuhoji yule dereva, dereva akamjibu. Naona huyu amekufa. Naona na dereva akashuka akazugazuga kwa maeneo hayo, kwa haraka haraka sisi tuko busy kujaribu kumsaidia. Hapo ndipo watu mmoja mmoja nao wakaanza kusogea, tukatangika kungoa mlango, ulikuwa mlango yani ile loki zimevunjika vibaya. Tumehangaika sana. Kuna mwingine alikuwa mshikaji ambaye naye tulikopo naye hapa alikopo mbele mbele huku, akakimbilia shoka tujaribu kukata. Kipindi ule kafuata shoka, mimi sasa zile airbag zile naona inua hivi kumwangalia, hata mimi nikaogopa, maana maeneo sasa ya chini huko ndo ambapo aliko kaumia vibaya. Yani uwezi. Naona mimi mwenyewe sasa nikabidi nisogee nirudi nyuma. Kipindi hicho sasa watu washapatikana, watu ambao kama watu takriban watu sasa kama 8 9, naona watu washazidi, kwa ni usiku, lakini watu wakawa wanazidi kuwa wengi. Naona tukawa tunazidi kushirikiana kuvunja ule mlango, lakini huwezi amini ilikopo vigumu. Naona lakini sasa takriban watu waliozidi kuja, akaja watu ambao wengine wanauelewa, kila wakimwangalia watu wanarudi nyuma, wanasema hapo basi, wanarudi kila na mtu akimwangalia hapo wanarudi nyuma, hapo basi. Sasa tukasema sasa tutafanyaje? Naona watu tukazidi kuongezeka, kafika idadi watu takriban watu 30, lakini ule mlango ulikuwa vigumu kuuvunja. Naona sasa tukasema sasa huyu kwa hali yake hii na tunahangaika hatuwezi, kwa tupate utaratibu tuite polisi. Naona watu wengine wenye namba za polisi wakaendelea kuwasiliana na polisi. Sasa ndugu yangu na watu wengine wakawa tunajaribu kutafuta sasa namba hata za ndugu kwenye gari. Kwenye kupekua pekua kwenye gari tukakuta kuna ni mkataba ule bwana Chele. Ni mkataba fulani ambao tukaona jina Helen Maunda Zorro. Sasa lile Helen kidogo lilituchanganya, lakini kuna Maunda Zorro moja kwa moja tungejua ndo huyo. Tukajaribu ile namba, ikapigwa ile namba ikawa iko busy, iko busy, ndugu yangu huyo ndo kanampigia. Baadaye akawa yule mtu akapokea, akasema mimi huyo mtu simfahamu. Basi muda huo watu akawashazidi sasa watu kuwa wengi. Naona watu takriban sasa naenda kafika hata watu kwenye 60 huko. Watu sasa washajaa na polisi walichelewa kidogo, lakini wakanao washafika. Lakini huwezi amini, yani kama zaidi ya dakika, yani zaidi ya dakika 40 ilikuwa ni kazi. Hata kama polisi wamefika, ilikuja maafisi mawili. Naona anajaribu kuachanisha sasa ile gari, jinsi gani ile gari lilivyoingiliana. Maafisi mawili yanavuta huku na huku, kashindikana kumwachanisha na kumtoa, imeshindikana. Japokuwa watu walikuwa wengi, lakini jinsi ya kumtoa mle ndani pia ilikuwa bado vigumu.
Naona eh. Sasa Mungu sasa likapita, kuna gari Scania kubwa la mbao la nani la nondo kubwa, ndo wakajaribu kufunga sasa kwenye kile kale kamini tipa kale na zile fisi waachanishe, ndo kwa bahati nzuri kafanikiwa kuachanisha. Naona, lakini baada ya hapo pia ikawa vigumu kumtoa tena, haiwezekani. Ikabidi zile fisi zilikuwa mbili, sasa ikafungwa moja mbele moja nyuma, pia gari kama kuitanua sasa gari pale mbele japo kidogo huku, maana maeneo ya chini nakwambia ndugu yangu alikuwa kaharibika, kaumia sana, ni maeneo ya hapa chini hapa. Naona. Kwa hiyo kidogo ndo wakajitahidi ulivyotanuka, watu wakamtoa, mwili ukaingizwa kwenye gari ya Tosalama polisi. Naona ukapelekwa na zile gari zilizoharibika ikapelekwa ndugu yangu. Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini sasa kabla ya hapo, kuna kabla hata ule mwili kuondoka, kuna rafiki yake mmoja, unaona ambaye anaishi mbali, ni msichana mdada, naye alikuja hapa eneo la tukio. Alipofika tu yani kuona tu ile gari, naona nahisi anaifahamu ile gari, akasema huyu ni rafiki yangu Maunda Zorro. Zorro huyu Zorro. Maunda Zorro huyu huyu ah. Maunda, watu kaza kumhoji Maunda Zorro huyu huyu mdogo wake Banana, ndio ndo huyo huyo nakwambieni. Sasa watu wakawa wanampoza poza, na yeye pia ndo alosaidia, ndo alikuwa kama tuseme ndo ndugu sasa akapatikana.
Ndugu sasa kutoa taarifa.
Ehe, ndo ambaye yeye alishikiana na huyu ndugu yangu akashirikiana hadi mwili kwenda kuukabidhi, huyu ndo alobeba kabisa mwili mpaka kuuingiza mochwari huko.
Okay. Okay, so Maunda hapa alikuwa anatokea huku Kigamboni anaelekea huku ama?
Ehe, Maunda alikuwa anatokea huko naenda huko, na kuna kitu kidogo nisahau kipindi hicho hicho pia mimi niliwahi niliweka make uoga, nilichukua kama picha fulani na tukio niliposti, wanakasema mtu Maunda fanya hivi na hivi. Sasa kuna marafiki zangu ambao ni ma DJs wa klabu Nolako wakaona na wakasema huyo tulikopo naye sasa hivi. Na kuna klabu moja una baa inaitwa Nolako iko hapo, wakasema tulikopo naye sasa hivi. Ni kweli, kia nikamwambia kavaa kigauni cheusi na kama nywele za bambucha bwana, ndo yeye huyo tulikopo naye huyo. Naona alikuwepo hapa sasa hivi.
Okay.
Naona kweli kwa anatoka.
Poleni sana.
Shukrani, shukrani.
Poleni sana.
Ya,